Ni mwendo wa saa 8 hadi katika kijiji cha Malambo, wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, kilichopo umbali wa kilomita 270 kutoka katikati ya jiji la Arusha. Kufika katika kijiji hicho si kazi rahisi, hasa wakati wa mvua kutokana na ubovu wa barabara ambayo ni vumbi, jambo linalosababisha magari kukwama mara kwa mara njiani. Lakini changamoto hizo hazikunizuia kufika katika kijiji hicho chenye wakazi zaidi ya 5,000 ambacho ni miongoni mwa vijiji vya Tanzania vinavyotumia nishati ya umeme jua kwa shughuli mbalimbali za nyumbani, kiuchumi na kijamii. Kijiji hicho bado hakijafikiwa na umeme wa gridi ya taifa, lakini wananchi wake wameamua kutumia umeme jua ambao ni wa uhakika na rafiki wa mazingira. Umeme jua wanaotumia kijijini hapo unazalishwa na kampuni ya PowerGen kwa kutumia mtambo wenye uwezo wa kuzalisha kilowati 6, ambapo mpaka sasa kaya 193 kijijini hapo zimeunganishwa na umeme huo. Ripoti ya hali ya upatikanaji wa nishati ya mwaka 2016 ya Tanzania Bara iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS inaeleza kuwa asilimia 18.7 ya kaya za mkoa wa Arusha zinatumia nishati ya umeme jua katika shughuli mbalimbali, huku matumizi makubwa ni mkaa na kuni. Kaya zinazotumia umeme jua katika mkoa huo ziko chini ya wastani wa kitaifa ambao ni asilimia 24.7 ya kaya zote za Tanzania Bara. Miongoni mwa wakazi wa kijiji hicho waliofaidika na umeme jua kijijini hapo ni Lesale Gloria Moses, mwalimu wa sekondari, ambaye sasa anatabasamu kwa sababu ya huduma ya kutoa nakala na kuchapisha nyaraka kwa mashine maalumu zinazoendeshwa na umeme jua zinazopatikana kijijini hapo. Hapo awali, Lesale mwenye umri wa miaka 37 alikuwa akisafiri kwa basi kwa zaidi ya kilomita 150 hadi wilaya ya Karatu au Loliondo kufuata huduma ya kuchapisha na kutoa nakala nyaraka zake mbalimbali. Ili kufika huko alilazimika kutumia nauli ya shilingi 50,000 kupata huduma hizo ambazo hazizidi shilingi 1,000 kwa nakala moja.
Ilikuwa ni hadi upate Loliondo na wakati mwingine upate huko Karatu. Kwa wakati huo huko nyuma kabla hatujapata umeme. Kwa wakati huu kama unahitaji kufanya hata kazi za nyumbani, tunafanya sana kwa ajili ya huu umeme. Kwa hiyo unakuta kwamba huduma hii ilipokuja imetusaidia sana, sio kwa stationery tu, ni kwa mambo mengi. Unaweza ukaendesha friji, unaweza ukapasi, mambo mengi tunafanya nayo, na watoto wanasoma na nyumbani bila shida.
Lesale anasema muda aliokuwa anatumia kufuata huduma hizo sasa anautumia katika shughuli nyingine za maendeleo ikiwemo kilimo kwa ajili ya kupata kipato cha familia. Furaha alionayo mama huyo kwa kiasi kikubwa imechangiwa na Lilian Moshi, mkazi wa kijiji cha Malambo, ambaye ni mjasiriamali anayemiliki duka la kuuza vifaa vya ofisini na mashuleni, yaani stationery. Pia katika duka la Lilian ambaye ni kijana asiye na familia, zinatolewa huduma za kutoa nakala na kuchapisha nyaraka za wakazi wa kijiji hicho ambazo hutumika katika shughuli mbalimbali. Anasema huduma zinazoendeshwa na umeme jua zimekuwa mkombozi kwa wakazi wa kijiji hicho kwa sababu hawalazimiki kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hizo.
Kuwasaidia wananchi tumewasaidia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tangia tumeanza kufanya kazi ya kuchapisha tumewapunguzia gharama zao za usafiri, kupoteza muda. Tumewasaidia kwa kiasi kikubwa kwa kuwasaidia kuwaletea huduma karibu na pia kwa kurahisisha vitu vingi. Kwa mfano, mtu anatakiwa afanye kazi inatakiwa kwa muda huo, asingeweza kutoka hapa mpaka Loliondo au hapa mpaka Karatu kufanya hiyo kazi na kuipeleka kwa muda mfupi huo aliotakiwa.
Duka hilo limekuwa ni fursa kwa Lilian kujiajiri na kujiongezea kipato, ambapo kwa siku ana uwezo wa kupata shilingi 20,000 hadi 30,000 ambazo humsaidia kuendesha mambo yake binafsi na kuisaidia familia yake nyumbani. Lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu ambayo Tanzania ni mwanachama ni kuhakikisha upatikanaji wa nishati ya uhakika ili kuwezesha shughuli za maendeleo kwa watu wote ifikapo mwaka 2030. Onesmo Ngurumi, mwanafunzi wa chuo cha ushirika cha Malambo kilichopo katika kijiji hicho, anasema huduma za stationery zimemrahisishia shughuli za masomo kwa sababu ana uhakika wa kupata vifaa na huduma nyingine kwa wakati na hivyo kutimiza ndoto zake za kielimu.
Imeboresha sana mambo mengi, kwani tumekuwa tukiweza kupata huduma za haraka zaidi tofauti na hapo awali, kwani hapo awali tulikuwa tuna changamoto kubwa ya umeme, kwenda mbali kutafuta labda stationery zingine, labda Loliondo au Arusha, lakini baada ya kuwepo kwa hii hapa imekuwa msaada kwetu sana.
Wakati Lilian akitumia umeme jua kutoa huduma za ofisini, mwenzake Eliab Labandela anatumia umeme jua kuendesha mashine ya kuchomelea vyuma ikiwemo milango na madirisha ili kuongeza usalama kwenye nyumba za watu. Katika karakana yake ndogo ameajiri kijana mmoja ambaye anamsaidia kazi mbalimbali za kuchomelea.
Fursa nimetoa kwa yupo kijana mmoja anayenisaidia. Manufaa anayoyapata ni mengi tu, kwa sababu kwa mtu ambaye anaweza kufanya kazi na akajua ni nini anachokifanya, manufaa atayaona, lakini kwa yule mwingine ambaye anayefanya kazi lakini hajui nini anachokifanya, hawezi kuona manufaa.
Licha ya umeme jua kuwa mkombozi kwa wananchi wa kijiji hicho, bado baadhi yao hawajafanikiwa kuunganishwa na umeme huo licha ya kuhitaji sana nishati hiyo ambayo inatajwa kuwa ni endelevu na rafiki wa mazingira. Stabius Ngoti ni fundi wa vyombo vya usafiri hususan magari na pikipiki kijijini hapo. Yeye anasema anapishana na kazi mbalimbali za wateja wanaokuja kujaza upepo kwenye magurudumu ya vyombo vyao kwa sababu hana nishati ya uhakika.
Shughuli nyingi zinakuja kupitia hapa, inabidi ni zipeleke kwa mtu wa pembeni kule kwenda kutafuta huduma labda kuchomelea, labda kuna grinding unataka, kwa hiyo lazima uzitoe shughuli hizo hapa uzihamishe kupeleka mahali pengine.
Mtwe Zakayo ni mratibu wa PowerGen kanda ya Kaskazini. Anasema licha ya kutoa huduma ya umeme jua kwa wananchi, pia wanatoa elimu ya faida na matumizi sahihi ya nishati hiyo ili kuhakikisha watumiaji wao wanaboresha maisha yao kwa nishati salama.
Tukiwasaidia wananchi katika nyanja hiyo ya kupunguza gharama za umeme kwa kuwakopesha vifaa vya umeme. Kwa tukiwakopesha blender, friji, TV, subwoofer, kwa tukawakopesha pia grinder zile za mashine tools, kwa tukawakopesha pia welding machines, na mteja analipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 9. Kwa kufanya hivyo, mteja hautumii umeme tu kwa starehe, atatumia kibiashara. Atatumia kibiashara, wakati huo anafurahia matumizi ya umeme na wakati huo pia anaongeza kipato cha kwake.
Upatikanaji wa umeme jua kijijini hapo umewasaidia wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo baada ya kupata muda wa kutosha waliokuwa wakiutumia kutafuta shughuli zinazohitaji umeme.
Watu wanafanya shughuli zao za kuchomelea, wengine wana biashara, wamefungua grocery, wengine wamefungua garage, wengine ni biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akifungua tuseme kifana kama biashara ya vinywaji, hii inamsaidia kwa sababu anakuwa na friji. Sawa, eh? Kwa hiyo inamsaidia kwenye biashara yake, anakuza biashara. Isitoshe haya maeneo ya huku ni ya joto, kwa hiyo vinywaji vyenye baridi kwa kweli imetusaidia sana.
Ni dhahiri kuwa serikali na wadau wanaendelea kushirikiana ili kuongeza kasi ya kupeleka miradi ya umeme jua vijijini ili kuchochea shughuli za kijamii na kiuchumi, ili kuchochea maendeleo ya wananchi na kuhifadhi mazingira. Mhandisi Matthew Matimbwi ni katibu mkuu wa Chama cha Nishati Jadidifu Tanzania TAREA. Yeye anasema moja ya changamoto kubwa inayowakabili katika usambazaji wa umeme jua vijijini ni kukosa ruzuku zitakazowarahisishia usambazaji, jambo ambalo linawasababisha wao kushindwa kuwafikia wananchi wengi zaidi. Na hapa anapendekeza suluhu ya changamoto hiyo.
Serikali ingeangalia namna ambavyo inavyoweza kutoa ruzuku kwa wazalishaji wa umeme nuru binafsi, ili kwamba ruzuku ile mwisho wake iweze kuleta mabadiliko ya bei, bei iweze kuteremka.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani Wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake bungeni ya mwaka 2020-2021, alisema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na kutoa zabuni kwa wawekezaji binafsi ili kuwekeza katika nishati jadidifu ikiwemo umeme jua katika maeneo mbalimbali nchini. Alisema kwa mwaka 2019 na 2020 wizara ilitangaza zabuni za kuwapata waendeshaji wa miradi ya nishati jadidifu nje ya mfumo wa gridi ya taifa, ambapo maandiko ya miradi kutoka kampuni 18 yenye thamani ya shilingi bilioni 36 yamepokelewa. Hatua inayofuata ni waombaji waliokidhi vigezo kuwasilisha taarifa kamili za mradi na mpango wa biashara kwa ajili ya uhakiki na kuanza utekelezaji. Ikiwa wawekezaji hao watapatiwa vibali vya kuzalisha nishati jadidifu, itaongeza kasi ya utumiaji wa nishati hiyo na maendeleo kwa jamii, hasa wananchi wa vijijini. Imani Henrick, Mlimani TV, Elimu Kwanza.